What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently here in Butere, that is Shatala. We are still working on this amazing 3-bedroom house. I told you this house is going to be unique. This house, I saw someone asking me the other day, kwani haunanga style ingine, uko tu na style moja? And I admired to answer him, nimwambie that the style you are seeing on that house ni style client amependa. But if you have your own style, roofing style, probably when we start building your house, we will consider all that so that during roofing, we give you exactly that. Like our client here is now a living example. We are currently working on her roof. You can look at this roof. It's very different from other roofs that we have done before. And this one is going to be smoking. Ukiangalia tu hata venye inakuja, inaenda kuwa kali sana. I'm glad that my team is trying to execute what we agreed. The reason why you see me here frequently is because such roof needs very close monitoring to ensure that hizo mbao venye zinaingiana inatoka exactly what the client wanted. Ekhupirange. Hello, ekhupirange ndo video. I'm sorry for that. So we are currently here still working. We have finished. We are finalizing on this side to road this side. I'm hoping in the next 2-3 days we will have the final cost, the final days of woodwork, alafu turudi tuanze kufanya mambo ya kuweka mabati, which will take us few days. Unajua sasa hii woodwork ndio very important kwa all stages of construction. Sawa sawa. I want to go around, I give you a tour of this house. I try to show my client what we are currently doing, and I also try to show you so that msione hii nyumba ikishaisha msema Isaac, hii si wewe ulifanya. I understand we have that. Watu wanajua, we have people online wenye hawafanyi lakini wana take credit, wanasema sisi ndio tumefanya hii ama mimi ndio nimefanya hii. For me, I always show people the process of building that house. Now we are currently doing the roofing. We built the house from foundation to wall plate. We are now doing the roofing. After roofing, tutakuwa tunaenda kwa plastering. Madirisha ziko ready. People need to understand these phases of construction so that you don't mistake your journey of construction. Those who watch my videos, I'm sure, I'm pretty aware and sure that no one can confuse them when it comes kwa hii safari ya ujenzi. You know, the journey of construction is always very tough. When we tell people that, some always think, Isaac hapa hii, eh. But if you have gone through the journey, you will agree with me that this is always one of the toughest journeys in life. However, I will say that they are one of the toughest journey, but it's always worth it. Specifically when you get a correct person to handle your project. And that person nowadays, I can say confidently, I'm one of those people you can work with in your construction journey and you will not regret at all. Kwa sababu najua kuna kauchungu. Even this client is feeling the pain. Pain ya kufanya hii kazi. Lazima client akuwa na feel, hey, hii ni mzito sana. But lazima tu sasa yeye atavumilia kwa sababu we have to do this right. Unaona roof yake venye ina come up. Hii nyumba inaenda kuwa smoking. Everyone around here will be wondering kwa sababu unajua sasa ni woodwork tu, but those who understand can start seeing the results. Unaweza ona hiyo nyumba imetokea aje, imetokea aje. It is not our normal style, si ile style yetu normal. This is different. Nafaa tukuje tujenge wall hapa, tujenge wall hapa, tujenge wall pale katikati. Nakwambia this is going to be something else. Sawa sawa. So I want to go around the house, nipite tu around so that people get to see what we are doing, so that in the near future, when a time will come and you want your project done, you will probably get to Isaac's Insights. My number is always 07 90 93 28 78.
0790 93 28 78. Sawa sawa. So it's a good house ongoing here on this side of the world. They always call it hii nayo. Hey, kwanza matofali hapa client utanisaidia bricks. Unaona hizi gables zinakuwa mingi sana, inakuwa mingi kidogo compared to what I could have asked. Ukiangalia kwa sababu gable iko hapa, ingine lazima itakuwa hapo, ya hiyo mabati hapo na pale. But we'll be seeing all these results at the end of the day. This is our house. Let me also take a video from backside, because kuna watu wanaamini nyuma huwa tunaacha tu ikae venye nataka, mbele ndio tunarembesha. Hapana, hata nyuma tunahakikisha nyumba yako imetokea vizuri, sawa sawa. So this is the back side of the house. Ona kazi bado inaendelea hapa, wanafaa waeke lines alafu warudi on that side watengeneze vizuri. You can all believe and see that construction is work of art. Kujenga ni kazi ya art. Tupende tusipende, mupende msipende, safari ya ujenzi ni kazi ya art. Kwa Kiswahili ni kazi, ni ufundi fulani, sawa sawa. So our house is here. Mvua iko pande hii kidogo, but the team is still working here. Wanaendelea kufanya kazi kuhakikisha tume achieve ndoto yetu ya roof. And you can see the height, the king post. Hizo zote ni vitu huwa tunaweka akilini tukifanyia mtu kazi. Tunahakikisha roof yako inasimama vizuri. Na ikisimama vizuri tuna vitu mingi zinapungua. This will be our veranda. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo, huku kazi bado inaendelea. And then we have our house here. This is our sitting room. Sitting room yetu ndio hiyo hapo mzuri. And then we have dining here. This is our dining. So sitting room ndio hiyo. And then dining inakuja hapa. I think this house, I had plans of doing this house kitambo sana, but it backfired. Kuna ile nyumba tulikuwa tunafanya mahali wanaita Mwala. It was almost the same design, but our client akaamua kaenda na another roofing guy, but they really didn't deliver what I had planned, because the aim when you are building these houses with styles, hii kitu huwa inatoka chini, huwa inadesigniwa kwa ground. Tukiwa bado tunajenga, naanza kujua ukuta gani inaenda na gani, gani inaenda na gani, gani inaenda na gani. Sawa sawa. So ni mimi tu naweza pia simamia hiyo kazi, ndio hiyo roof ingie venye client anataka bila kuanza kuweka mambo mingi ati oh, fundi alifanya hii hapa akafanya hii hapa, because in that case sasa si ni mimi niko in charge, so nasimamia. Mnaona sasa kama hapa niko hapa, this is our rear porch. I'm here the day after day, nakuja, lazima nikuje niangalie, hey, is it coming up the way I want? For example, today I'm here, naangalia naona, hey, inakuja venye nataka, na mimi nafurahia, naenda tena, nitarudi tena niangalie inakuja venye nataka. So that is the work that we are doing. We are here on roofing. It is called roofing journey. Always painful. Inakuanga uchungu kidogo. Safari ya roofing inakuanga uchungu kidogo. If you are roofing a 3-bedroom house, you need almost 800,000 to do it. Lazima ukuwe na kitu kama 800,000, lakini utabaki na change ndani, kwa sababu hizi vitu zina depend na kind of materials that you are buying. Sawa sawa. So the team is here. We are currently doing roofing. You can see the woodwork ambao zinapangwa kwa wingi sana kwa sababu ya ile mabati inakuja, na sisi tunaamini mwisho wa siku client wetu atafurahia pale alipo. Na juu our client is a known personality in Kenya, we are hoping that marafiki zake huenda waka consider pia kutupatia opportunity to work on their project. I think this is one of the most famous people in our country I'm working for today, na ninajua mwisho wa siku marafiki, ndugu, majirani Watafurahia hii kazi na waseme, "Madam, tunataka Isaac," na nikuje nifanye. By the way, before I met her, I didn't know that watu, even famous people, always watch my videos, and I'm very glad and I thank her for giving me this noble opportunity and also trusting me to work on her amazing project. So naona wanaanza pande hii, wanataka wainue mbao za huku pia. Mike, mnaweza mabati inahitajika lini?
3 days hivi.
After 3 days, venye tu nimwambia tutakuwa tunaweka mabati. So the journey is on. We are tunaendelea na kazi vizuri. Nyumba yetu ndio hiyo, for windows ndio hizo zinawekwa. We always do big windows. Number one, natural lighting in your house. Number two, we also want to change the life you are living in other people's house. Unajua ukienda kwa rental unaishi venye ule mtu mwenye alijenga hiyo nyumba alitaka, lakini ukijenga yako you need this natural light, you need beauty where possible. Ni venye tu pia nayo kabei kanaweza kuja mpaka ukatoroka, kwa sababu hizi madirisha peke yake, I'm sure my client, wherever she is, she has spent almost, if I'm not wrong, she has spent almost 350 or 400,000 on windows and grills. I think she will be giving me that breakdown kwa sababu ameichoma na kule, but I know the cost is going to hit 400,000 kwa sababu tumeweka madirisha mingi, alafu grill itakuwa inawekwa hapa mbele, mambo inakuwa namna hiyo, sawa sawa. It's a beautiful journey, a journey of construction on this side of the world. This is I'll call it our home. Huku ni nyumbani. However, hata nyumbani tunafanya maajabu. Tunapiga kazi safi na inaendelea tukiendelea namna hiyo. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. God bless you.